Safi kabisa bana, ukoje? Karibu niweze kukusogezea yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. By the way, nimemiss sana aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga. Jaji yule alikuwa anatoa uamuzi ambao ulikuwa wa busara, uamuzi ambao ulikuwa umeenda shule. Narejelea nini mtazamaji wangu? Madam Hot Air ambaye ni Bi Martha Koome ameweza kupropose kitu kingine hapa hivi, hata wewe mtazamaji wangu kitakushangaza. Madam Hot Air ameweza kupropose kuwaruhusu wale watu ambao wanafanya ukahaba hapa nchini kwamba waweze kufanya kazi yao bila ya kuweza kuhitilafianwa ama kufungwa jela. Namaanisha nini? Madam Hot Air anataka kubadilisha vipengele vya katiba kuruhusu prostitution hapa nchini na kusema kwamba prostitution pia ni kazi. Vile hata wewe unaenda kazini, katika kazi yako ya mjengo, katika kazi yako ya ofisi, katika kazi yako maybe ya udereva, katika kazi yako maybe ya uvuvi. Madam Hot Air anasema kwamba kazi ya prostitution ni kazi pia, hata wao wanafaa kuheshimiwa. Na ndio maana nimesema kwamba nimeweza kumiss aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga kwa sababu alikuwa anatoa uamuzi ambao unalandana na msimamo wa kanisa. Si unaelewa kwamba David Maraga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Sidhani kama Madam Hot Air anamcha Mungu. Kwa sababu gani? Juzi aliweza kualau kitu ambacho kilikuwa kinaitwa LGBTQ katika taifa la Kenya. Leo ameweza kupropose mswada kwamba watu ambao wanaitwa prostitutions waweze kupewa nafasi katika taifa la Kenya na wao wachape kazi yao bila ya kuweza kukamatwa wala kufungwa jela. Serikali ya Bwana Zakayo William Samoei Ruto imeweza kufeli. Kwa sababu serikali iliyopita mimi ninaona kwamba maneno yalikuwa nywee. Kenani hakukuwa anaongea mambo ambayo hayakuwa yanahitilafiana na Mwenyezi Mungu, lakini huyu Koome, William Samoei Ruto na Koome wanataka kutuchukua Marekani. Kumbuka kwamba haya mambo yanafanywa Marekani by the way. Na inaonekana kwamba tangia William Samoei Ruto aweze kuruhusu LGBTQ kuna kitita fulani cha hela ambacho aliweza kupewa, na ndio maana unaona ameanza kupitisha miswada ambayo haina msimamo katika taifa la Kenya. By the way, si wanasema kwamba taifa la Kenya linaongozwa na mtu ambaye ni Mkristo, mtu ambaye anaenda kanisa kile Jumapili. Sasa hii ni vitu gani basi ambayo inaruhusiwa hapa nchini? Kama ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, LGBTQ haingeruhusiwa hapa nchini. Pili, prostitution, ukahaba, haungekuwa unaruhusiwa hapa nchini. Hii hapa hivi, mtazamaji wangu, Wakenya wameweza kushambulia Madam Hot Air. Serikali ya Bwana Ruto inaonekana kufeli kabisa. And by the way, do you know that Mr. Tourist aka William Samoei Ruto hayuko nchini? William Samoei Ruto by the way aliweza kuondoka hapa nchini akaelekea Saudi Arabia. Saudi Arabia, mahala ambapo alipo sasa hivi kwenye kikao fulani. Sijui ameenda kutafuta kazi. Kuna zile kazi ambazo niliweza kusikia mwezi jana akisema kwamba Saudi Arabia imeweza kutupea 500,000 job opportunities. Je, hizo ndizo ameenda kuangalia? Kwa sababu nimeona akiwa amepigwa picha fulani hiyo yenye umeona hapo akiwa kwenye kikao na Waarabu. Hiyo ndiyo ameenda kuangalia. By the way, the tourist bwana, last week hakukuwa nchini, alikuwa China. Kuanzia Monday akaenda China last week. Akakuja hapa nchini Thursday, Friday akaenda Mashujaa Day, Saturday akakuwa nchini, Sunday akaenda kanisa, Monday akakaa nchini kidogo akafanya fanya mikutano, Tuesday ndio hiyo Saudi Arabia. Si Kenya ilichagua. By the way, Kenya pole sana kwa kukuwa na president ambaye ni tourist. Anyway, hii ilikuwa ni by the way. Turejee kwenye mada yetu ambayo Bi Martha Koome ameweza kupata changamoto kwa kuweza kuruhusu Kitu ambacho kinaitwa ukahaba hapa nchini. Sikiliza kwanza ndio niweze kukuambia kitu ambacho Wakenya wameweza kusema. Kenyans who engage in sex work, both men and women, will no longer be fined or jailed if a new bill proposed by the judiciary is passed into law. The bill, Penal Code Amendment Bill 2023, presented by Chief Justice Martha Koome to Parliament, seeks to amend how the country deals with capital and criminal offenses. Section 153, 154 and 155 penalize prostitution and impose a prison sentence of up to 3 years. Unajua mtazamaji wangu, katika katiba ya Kenya sasa hivi ya mwaka 2010 inakataa ukahaba, wale watu ambao wanajiuza kimwili. Maybe wakati ambapo mtazamaji wangu hizi biashara zikiruhusiwa hapa nchini, kitu cha kwanza watoto hata wachanga wataenda kujiuza. Cha pili, ugonjwa utazidi kusambaa hapa nchini, ugonjwa utazidi kusambazwa. Hapo awali katiba ilikuwa inasema kwamba yeyote ambaye atapatikana akijiuza kimwili ama akifanya mapenzi kwa minajili ya kupata hela kama kazi, alikuwa anapigwa faini kotini ama kufungwa kifungo cha miaka 3. Lakini kulingana na Martha Koome, mswada ambao ameweza kufikisha bungeni, anasema kwamba watu ambao wanafanya mapenzi kama kazi waruhusiwe wachape kazi yao. Hii itaenda kufanya hata wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa shule za upili waweze kujihusisha kwa haya masuala ili kujitafutia kazi. Sio kubaya, si haya ni maneno ambayo tunasemezana kama watu wazima. By the way, unajua kuna wale ambao wananiita mimi mtoto. I'm not a kid by the way. I'm not a kid. Kuna wale ambao unaangalianga comments unakuta kwamba ni watu wa Kenya Kwanza wananitusi mimi ni mtoto. Maana mimi si mtoto. Ni venye tu unaona sura ni ya kitoto, lakini mimi si mtoto. Unasikia hapa hivi wanasema kwamba sasa mapenzi yaweze kuruhusiwa nchini. What is your take? Kipindi ambapo serikali ya sasa hivi tunajua kwamba ni ya mcha Mungu, sasa hivi tungekuwa tunaona mambo ambayo yananyooka kwenda mbele yanahusiana na jinsi ambavyo serikali inamcha Mungu. Kitu cha kwanza, mambo kama ushoga yaondolewe nchini. Mambo kama haya ya ukahaba hayangeruhusiwa nchini. Cha tatu, kuna makanisa ambayo nimeona yakibomolewa upande wa Machakos. Upande wa Machakos Athi River. Kitendo kama kile hakingekuwa kinashuhudiwa iwapo serikali ambayo iko mamlakani inamcha Mungu. Nasikia mtazamaji wangu. Under the current law, section 153 defines male prostitution as a male person who lives on the earnings of prostitution or is proven to live with a prostitute or has aided in the act of prostitution. Nasikia mtazamaji wangu. Speaking to Kenyans.co.ke, constitutional lawyer Bob Mkangi confirmed the repealing of a section under the penal code means that the offense will be recognized into law. Kwa hivyo hata ukipatikana mtazamaji wangu ukifanya ukahaba kupata pesa hautaulizwa. Hapo nyuma yeyote ambaye angepatikana akijihusisha kwenye ukahaba alikuwa anakamatwa na kupigwa faini ama kufungwa kwa jela. Lakini Martha Koome anataka kubadilisha kila kitu hapa nchini. Madam Hot Air anataka kubadilisha kila kitu hapa nchini. In addition, Section 153 provides that in any house that is used for purpose of prostitution and the inhabitants live on the earnings of the act, a magistrate is required to issue a warrant authorizing any police officer to enter and search the house and arrest such persons. Unasikia wanasemaje mtazamaji wangu kwenye kipengele ambacho sasa hivi huyu Martha Koome anatafuta kiweze kufutiliwa mbali? Kilikuwa kinasema kwamba nyumba yoyote ambayo itapatikana ikiwa inafanya ukahaba ama inahusika kwenye kufanywa kwa ukahaba hapa nchini, nyumba hiyo iweze kufungwa mara moja na polisi waweze kutuma mahala pale wawakamate wale watu ambao walikuwa wanajihusisha kwenye kitendo cha ukahaba mara moja, na kisha kufanya nini? Kuwafungulia mashtaka ya kuweza kujihusisha kwenye masuala ya ukahaba.
prostitution. Mtazamaji wangu, taifa la Kenya tunaelekea wapi? Tusemezane tu kweli. Taifa la Kenya tunaelekea wapi? Wacha tusemezane kama watu wazima, kwa sababu juzi tumeona William Samoei Ruto na Martha Koome wameruhusu ushoga na usagaji, yaani wanaume kwa wanaume waweze kuoana, wanawake kwa wanawake waweze kupandana. Na sasa hivi wameweza kuruhusu kitu ambacho kinaitwa ukahaba, kwamba ni kazi kama kazi nyingine. Kitu kama ile kitu tu William Samoei Ruto alikuwa anasema kipindi cha kampeni kwamba respect the hustle. So let me ask you, are they respecting now? By the way, they are overusing this term, respect the hustle. Kwa sababu ukiweza kusikia jinsi ambavyo nimekueleza, Martha Koome anasema kwamba kazi ni kazi. Yeyote ambaye alikuwa anajihusisha kwenye mapenzi kuweza kupata hela, hiyo ni kazi yake anafanya. Kwa hivyo anafaa kuruhusiwa achape kazi yake kiustaarabu bila ya kuweza kusumbuliwa. Madhara yake mtazamaji ni yipi? Madhara ya hii kitu ambacho wameweza kuruhusu hapa nchini, nimekueleza kwamba utaenda kupata sasa hata watu wanaenda hata watu utaweza kuta kwamba wanaenda kuhama kwa ndoa, waache kuoa ama waache kuolewa, waache kufanya kazi ambayo inafaa waweze kufanya ili kuweza kujipatia hela, waende kujiuza kimwili. Koinange iweze kuongezeka. Watoto wa mashule unakuta kwamba kipindi cha likizo wamesota, wanajiunga katika kitendo cha ukahaba, wanapewa hela zao, kesho wanavuka wanaenda. Hapa nchini masuala ya kidini yanaenda kupungua. Je, wazo lako, what is your take? What is your take? Madam Hot Air ameweza kupropose kuelekea kwa parliament kwamba waweze kuruhusu prostitution hapa nchini. Na unaelewa kule bungeni, mtazamaji wangu, hii ni kitu ambacho maybe wameweza kujadili na William Samoei Ruto. Na kikielekea kule bungeni, kwa sababu Kenya Kwanza ndio wabunge wengi bungeni, wanaweza wakapitisha hii kitu, waweze kusema kwamba kazi ni kazi, as long as unalipa tax. Sijui kama prostitution wanakuja kulipa tax, kwa sababu Kenya Kwanza ndio wengi bungeni. Huenda hii ni kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa na rais na Martha Koome, wakaona kwamba sasa wapitishe hii mambo, kwa sababu Azimio sisi ni wachache kule bungeni, si hii kitu itaenda kupita kweli? Mtazamaji wangu, what is your take? What is your take kwa haya masuala ya ukahaba ambayo Martha Koome ameweza kuruhusu hapa nchini? Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usicheze mbali.